Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Hoja kuhusu Palestina kuweza kuwa taifa huru imeendelea kuungwa mkono huku mataifa zaidi yakionyesha utayari wa kutambua uhuru wa Palestina. Lakini wachambuzi wanasema njia ya kufikia hadhi ya kuwa taifa sio rahisi. Lakini katika haya maeneo ya Palestina, ni kipi kinafanya taifa hilo kuwa huru na huru zaidi? Washirika wa jadi wa Israel wanazidi kutoa matamko ya kulitambua au kujitayarisha kutambua Palestina. Uwepo wa Palestina kama taifa. Maeneo ya Palestina ndio kitovu cha sasa cha mzozo unaoendelea kati ya Israel na Hamas. Hatua zinazochukuliwa na mataifa kama vile Australia, Ufaransa, Canada na yumkini pia Uingereza za kulitambua taifa la Palestina na kujiunga na takribani mataifa mengine 150 hazitahakikisha kumalizika kwa vita au kupata mipaka ya eneo iliyo salama. Hiyo ni kwa sababu kama ilivyo kwa mivutano mingine mingi ya utaifa, utambuzi wa taifa si mchakato ulionyoka. Australia imeamua kutambua taifa la Palestina. Kuna mataifa yenye ukubwa wa miundo mbalimbali ambapo 193 kwa sasa ni wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Lakini kutokuwa mwanachama hakuzuii taifa kushiriki katika shughuli za Umoja wa Mataifa, kujiunga na mashirika ya kimataifa au kuwa na balozi. Wanachama wa UN si sharti la kutambulika kama taifa. Miongozo rahisi zaidi ipo katika mkataba wa Montevideo wa mwaka 1933 unaotaja vigezo vinne vya kuwa na taifa. Kwanza, mipaka iliyobayana, lakini pili, idadi ya watu wa kudumu, lakini tatu, serikali inayowakilisha watu hao na uwezo wa kuingia makubaliano ya kimataifa. Wataalamu wa mambo wa masuala ya amani, mizozo na utaifa kutoka chuo cha Dublin, miongoni mwao akiwa ni Gezim Visoka nchini Ireland, anasema utambuzi ni muhimu kwa taifa kufanya kazi, kutambuliwa kimataifa, kufaidika na mikataba ya kimataifa na kupata ulinzi dhidi ya uvamizi, ukaliaji ama aina yoyote ya uingiliaji wa kiholela. Kutambuliwa kama taifa huru au kutimiza vigezo vya Montevideo hakumaanishi kujiunga moja kwa moja na Umoja wa Mataifa. Taifa husika linapaswa kuandika barua kwa katibu mkuu wa UN, likubali majukumu ya katiba ya UN, kisha lipate uungwaji mkono wa wanachama 9 wa Baraza la Usalama, ikiwemo ridhaa ya mataifa yanayohodhi kura ya turufu ambayo ni pamoja na China, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani. Katika mataifa hayo, China, Ufaransa, Urusi na Uingereza yapo tayari kulitambua taifa la Palestina. Ni Marekani pekee ambayo haitaki hilo lifanyike. Kihistoria, hili limekuwa kikwazo kigumu kwa mataifa yanayowania hadhi hiyo, hata kwa yale yenye kiwango kikubwa cha utambuzi. Palestina, Kosovo na Sahara Magharibi ni miongoni mwa mataifa yenye utambuzi mpana, lakini si wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, iwapo kikwazo hiki kitavukwa, taifa linalowania wanachama litahitaji kupata kura za theluthi mbili ya wanachama wote wa Umoja wa Mataifa katika mkutano mkuu. Nje ya wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa, Vatican na Palestina ni waangalizi wa kudumu wanaoshiriki mikutano mingi ya UN. Kutokuwa mwanachama kamili hakuzuii ushiriki katika taasisi nyingine kama Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, ambapo Palestina inatambuliwa kama taifa. Baadhi ya mataifa kama Uswisi yamechelewa kujiunga, ikikaa kama mwangalizi kwa miaka 56 kabla ya kujiunga mwaka 2002. Wanachama wa UN unaleta manufaa kama utambuzi wa kimsingi, ulinzi wa hadhi ya kitaifa na usawa wa kimataifa. Kutokuwa mwanachama kunapunguza fursa, huongeza hatari ya kutengwa, usawa usiokuwa sawa kibiashara na hata kupoteza ardhi kama Sahara Magharibi na Nagorno-Karabakh. Hata hivyo, utambuzi wa taifa hauna mwongozo thabiti wa kisheria wa kimataifa na hutathminiwa kivyake, jambo linalosababisha misimamo kubadilika na kuchochea mizozo kama ilivyo kwa Kosovo na Sudan Kusini. Lakini moja kati ya jambo ambalo linatajwa ni kwamba ili taifa la Palestina litambuliwe, ni hakika Israel inatakiwa kuachia baadhi ya maeneo yake ambayo imeyatwaa. Israel imetoa maeneo mengi ya Palestina kwa kuzingatia ramani iliyotolewa mwaka 1948 na ukizingatia ramani ya wakati huu, kuna maeneo mengi huko katika Palestina yametwaliwa na walowezi kutoka Israel. Hata hivyo, eneo la Ukingo wa Magharibi nalo lipo ukingoni kutwaliwa na Israel, ambapo tayari walowezi wameshaingia na tayari serikali kupitia Wizara ya Ulinzi Imeshawaruhusu raia kujenga na kuna mpango wa ujenzi wa nyumba zaidi ya 100 katika eneo hilo ambalo pia litakaliwa na Wayahudi kutoka Israel. Hivyo utambuzi wa taifa la Palestina unawezekana, lakini itachukua muda mrefu kuhakikisha hili linafanyika kwa muda, lakini pia kwa kuangalia namna ambavyo mataifa mbalimbali yatatoa support ama yatatoa msaada katika kulitambua taifa hilo la Kipalestina. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.